Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na Pastor Myamba, na ninasoma katika kitabu cha Yeremia ile sura ya kwanza na mstari ule wa 4 na kuendelea. Maandiko yanasema, neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo niliposema, ah, Bwana Mungu, tazama, siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalokuamuru. Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Ndipo Bwana akaunyosha mkono wake akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Tena neno la Bwana likanijia kusema, Yeremia, waona nini? Nikasema, naona ufito wa mlozi. Ndipo Bwana akaniambia, umeona vema, kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize. Tunaona hapa Yeremia anatangaziwa hatima ya maisha yake kutoka kusudio la Mungu akiwa Yeremia tumboni mwa mama yake. Na hata kabla ya Yeremia kuingizwa kwenye tumbo la mama yake, Mungu alishamchagua. Na ndio maana anasema kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, kwamba Mungu alikuwa na kusudio na Yeremia hata kabla mama yake hajapata mimba. Kwa Yeremia anaingia tumboni mwa mama yake kama mimba akiwa tayari amelibeba kusudi. Halafu lile kusudi anatembea nalo yule mama wa Yeremia hadi anapomzaa Yeremia. Na Yeremia anapozaliwa anatembea nalo mpaka anapokuja kuwa na akili timamu ya kusikia maelekezo haya kutoka kwa Mungu mwenyewe. Tumeona hivyo ya kwamba watu wengi waliokuwa na hatima zao, na ushuhuda huo tunauona, tunamuona Mungu akimweleza Musa, na tunaona kabisa Musa akibeba kusudi la Mungu, hatima yake tokea akiwa tumboni mwa mama yake. Tumeona kuna watu wengi waliozibeba hatima, Mungu akazitangaza hatima zao tokea tumboni mwa mama zao. Tunaona jinsi ambavyo Yesu amebeba hatima kipindi kabla hata hajaingia kwenye tumbo la Mariamu. Tunaona wakina Gideon, tunaona watu wengi. Tunaona Samsoni, mama yake na baba yake wanapewa maelekezo kwa sababu mtoto alikuwa anatarajiwa kuingizwa mle kwenye lile tumbo akiwa amelibeba kusudi, na wakapewa maelekezo kwa ajili ya kulinda lile kusudi la mtoto akiwa tumboni. Huwa anaeleza mambo mengi sana, watu wanajiuliza kwa nini wamama wengi wanapata changamoto ya mapepo. Kuna mambo mengi ambayo unaweza ukayaelewa, na nikiendeleza wakati mwingine somo hili utaelewa vita kwa nini inatokea kwenye matumbo ya wamama, kwa sababu huwa makusudi ya Mungu yanakuwaga yanaanzia kwenye tumbo la mama. Lakini pia unakuta na adui naye ana fight, anaanzia kupanda uharibifu kwenye tumbo la mama kwa ajili ya uzao unaopita pale ubebe ule uharibifu. Kwa hiyo unakuta Yeremia anatangaziwa ya kwamba yeye ni nabii wa mataifa. Anasema, mimi siwezi kuongea, na mimi ni mtoto mdogo. Anaambia usiseme mtoto mdogo, hii jambo sijakurupuka mimi Mungu kukuambia leo. Hili jambo lilianza hata kabla sijakuweka kwenye tumbo la mama yako. Usiseme ya kwamba we ni mtoto mdogo, tayari nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Nimeshaweka hazina yangu kwako ambayo itaenda kutimiza kusudi langu kwa watu wangu. Tunaona hivyo hivyo hata Musa alivyoambiwa kwamba Musa, unapewa maelekezo kwa ajili ya taifa la Israeli kwa ajili ya kuipeleka kusudi la Mungu kwa wana wa Israeli kuwafikisha katika nchi ya ahadi. Akasema mimi siwezi kuongea. Mungu akamuuliza akasema, ni nani anayemuumba mwanadamu? Ni nani anayemwezesha mwanadamu kuongea ama kutokuongea? Akaambia usije ukasema ya kwamba huwezi kuongea, utalitimiza tu kusudi.
Na Mungu akafanya yale aliyofanya. Kusoma kwenye kitabu cha Kutoka pale mwanzoni utaelewa na utaona jinsi ambavyo kusudi halikubadilishwa, wala haikusemekana kwamba kwa kuwa wewe unajiona ni mtoto mdogo wewe Yeremia, basi hautafikisha kusudi, ama kwa kuwa wewe Musa unajiona huwezi kuongea, basi huwezi kufikisha kusudi. Hapana. Mungu akasema ya kwamba lipo kusudi nimeliweka na lazima litimie. Na tunaona wote Mungu aliyowatimizia, aliyowapa makusudi, makusudi alienda kutimia. Lakini lugha unayoisikia kwa Musa, lugha unayoisikia kwa Yeremia, unaanza kuona ya kwamba shetani alianza kupigana na kusudi la Mungu kwa hawa watu kwenye ufahamu wao. Na ndio maana wanaamka wanapolisikia kusudi la Mungu, wanaamka na kusema udhaifu. Ule udhaifu ni shetani anaupanda kuona kama wasingeweza, lakini Mungu anasema mimi nimewachagua ninyi. Kwa hiyo nataka asubuhi ya leo tuongee kitu, na Roho Bwana ananisemesha niseme na wewe hii kitu muhimu sana, na tutaenda kufanya maombi dakika chache zijazo. Lipo kusudi Mungu ameliweka kwenye maisha yako ambalo ndilo shetani anapigana nalo. Usije ukaona ya kwamba shetani anapigana na wewe. Anapigana na ulichokibeba, lile kusudi ulilobeba. Ukienda kule utaona Herode jinsi alivyowaua watoto wote, anamtafuta Yesu. Huyu anayejiita mfalme wa Wayahudi ni nani huyu? Nimesikia kwa mamajusi ya kwamba katika Bethlehemu ya Uyahudi amezaliwa mfalme. Tunataka tujue ni nani huyo. Lakini alivyokuwa anaanza kupigana na lile kusudi, ndio maana mamajusi wakaambiwa malaika akashuka akawapa maelekezo, akaambia msije mkarudi kwenye hiyo njia kumpa taarifa Herode, kwa sababu kusudi lake juu ya mtoto sio jema. Anataka kupiga lile kusudi ambalo mtoto amelibeba, kwa hiyo ondokeni. Lakini utaona tu mamajusi tu waligeuka wakaenda njia nyingine. Angalia hata wazazi wa Yesu, ilibidi wamkimbize mtoto wampeleke Misri kwa sababu ya kulikimbiza kusudi. Herode ana shida na huyo anayejiita mfalme, sio ana shida na mtoto. Kile kilichomtambulisha yule mtoto, lile kusudi ndio analopigana nalo. Kwa hiyo nataka unielewe vizuri sana. Shetani anapigana na kusudi ulilolibeba ndani yako. Hapigani na wewe individual, anapigana na purpose, na kile ulichokibeba, lile kusudi ambalo umelibeba. Kwa asubuhi ya leo tunapoenda kukomboa, asubuhi ya leo tunaenda kukomboa makusudi ya watu yaliyoibiwa. Mpango wa Mungu ukaenda ukarejeshwa kwenye maisha ya mtu. Tunaenda kutengeneza ufahamu mpya, nguvu mpya. Kama Mungu alivyomtengeneza Yeremia, akaambia Yeremia, sikiliza, unaona hapa maandiko tuliyosoma. Akasema hapana, usijiite wewe ni mtoto mdogo, maanake nimeweka kitu kikubwa ndani yako. Anaanza kurejesha. Yeremia ndo anajua, okay. Anakaa kuliangalia kusudi, na toka aliporekebishiwa kusudi kwenye ufahamu wake, kusudi akalisimamia mpaka likaenda kutimia. Tunaona Musa alivyorekebishiwa kusudi lake, kusudi likatimia mpaka siku ya mwisho alipotimiza lile kusudi. Lakini nataka twende mbele za Mungu leo. Kile kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yako, lipo kusudi. Kuna purpose Mungu ameiweka kwenye maisha yako ambayo shetani ndio anapigana nayo. Usione tu ndoa inakusumbua. Issue ni kusudi Mungu ameliweka nini ndani yako. Shetani anataka kupoteza muda uconcentrate kwenye mateso ya ndoa. Shetani unaona analeta umaskini ndani ya mtu, analeta mahangaiko ndani ya mtu. Kinachopigwa ni kusudi. Leo tunaenda kulirejesha kusudi la Bwana lipige kelele ndani ya maisha yako, lakini tunamuondoa Lucifer na malaika zake wasiliguse kusudi lililopo ndani yako. Wewe Mungu amekukusudia. Wewe ni mtu mkubwa katika nchi hii. Wewe ni mtu uliyefanikiwa katika nchi hii. Wewe sio wa kawaida, lakini shetani ameweka ujione wa kawaida. Yeremia alijiona wa kawaida, Musa alijiona wa kawaida, lakini ndani yao hakukuwa na vitu vya kawaida. Hata wewe ndani yako hakuna kitu cha kawaida. Shetani ameamua kufanya vitu vikubwa ambavyo Mungu ameviweka ndani yako usivione. Anapigana na kusudi la Mungu ndani yako. Leo ukombozi umekuja kwenye maisha yako. Bwana amenituma nitangaze kusudi la Bwana kutimia ndani ya maisha yako siku ya leo. Bwana amenituma nije niseme na uyasikie haya, kwa maana kuna jambo jipya Mungu anaenda kulifanya kwenye maisha yako, kulitimiza lile kusudi aliloliweka ndani yako. Kuna namna Mungu anataka kukufanikisha, kuna namna Mungu anataka uwe mtu mkubwa, lakini shetani amekupandikizia mazingira ya kujiona ya kwamba ni umepoteza mwelekeo. Shetani amepanda mazingira ya kujiona wewe ni wa kawaida.
Shetani amekubatiza majina ya kujiita wewe ni maskini, unajiita uliyepoteza mwelekeo, unajiita unapitia kwenye changamoto. Sikia nikwambie, leo maombi haya, nguvu ya Mungu inatembea kwenye maisha yako, itakuscan na kurejesha lile kusudi. Mungu akamuuliza Yeremia, Yeremia waona nini? Baada ya kuwa tayari ameshaongea naye, akamwambia Yeremia waona nini? Akasema naona ufito wa mlozi. Akasema umeona vyema. Nini maana yake? Kusudi limesharudi. Akasema ninalitazama neno langu nipate kulitimiza ndani yako Yeremia. Nami nasema hivi leo Bwana analitazama neno lake apate kulitimiza ndani yako. Nataka niombe. Halafu utamuona Bwana akirejesha hatima yako. Utataka leo nguvu, leo kuna upako wa kurejesha hatima ya mtu. Leo hatima yako inarejeshwa by fire by force. Hatima yako inarejeshwa mahali ulipokaa ambapo sio pako. Nguvu za Mungu wakati huu zinakuhamisha mahali hapo, mahali ulipo ambapo umekaa. Yamkini Yeremia alikuwa anazurura tu mtaani, haelewi kinachoendelea. Tunamwona Musa ndio kabisa amekaa kule anajichungia ng'ombe wa mkwe wake Yethro, yupo kule polini anachunga, hajui. Mungu mpaka anakutana naye kwa kichaka cha moto, anamwambia njoo Musa, vua viatu vyako, sogea mahali patakatifu hapa upokee maelekezo. Na nasema hivi, utaenda kupokea maelekezo katika ulimwengu wa roho, na utaenda kujitambulisha na kutambulishwa ya kwamba wewe ni nani. Hukuzaliwa kwa bahati mbaya. Tokea tumboni mwa mama yako Mungu alishaweka jambo. Tokea tumboni mwa mama yako Mungu alishaweka, kabla hujaingia kwenye tumbo la mama yako Mungu alishaweka kusudi, purpose. Leo tunaenda kulikomboa hilo kusudi ambalo Mungu aliliweka tokea tumboni mwa mama yako. Twende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, ninakushukuru Mungu kwa sababu umeyasikilizisha maneno yako kwa mtoto wako huyu siku ya leo. Sante kwa vile ambavyo umenitumia mtumishi wako kwa ajili ya ujumbe ulioweka ndani yangu kwa ajili ya mtoto wako huyu, Mungu uliye hai. Roho Mtakatifu, shetani amepigana kuliharibu kusudi lako kwa mtoto wako huyu, hata akampotezea mwelekeo, kama vile ambavyo Musa alipoteza mwelekeo, kama vile Gideon alivyopoteza mwelekeo, kama vile Yeremia alivyopoteza mwelekeo. Mungu uliye hai, yamkini mtoto wako huyu kuna jambo kubwa sana ambalo bado hajalifanya, lakini hatima ulioweka ndani yake itaenda kupiga kelele leo katika jina la Yesu. Ninamrejesha mtoto wako huyu kwenye hatima ambayo Mungu umeikusudia. Ninamrejesha mtoto wako huyu kwenye hatima ambayo wewe Mungu umeiweka tokea misingi ya ulimwengu, kabla misingi ya ulimwengu kuwapo, kabla mtoto huyu hajazaliwa kwenye tumbo la mama yake, ulimjua, ukamtakasa, ukaweka kusudi lako ndani yake. Shetani anachezea hilo kusudi lisitimie. Mungu uliye hai, ninaharibu mipango yote ya shetani inayocheza na hili kusudi. Ninaharibu mipango yote ya shetani inayochezea hatima ya mtoto wako huyu, na irejesha hatima kwa jina la Yesu. Ile hatima, Mungu uliye hai, ile hatima irejee leo katika jina la Yesu. Ewe Lucifer mlaaniwa, mwenyeji wa kuzimu, toka achia maisha haya, toka achia maisha haya, toka achia maisha haya. Ng'oka kwenye mifumo ya mtoto huyu, ng'oka kwa jina la Yesu, ng'oka. Hutashikilia maisha haya tena, hutashikilia hatima hii tena, hutavamia maisha haya tena, hutayasogelea maisha haya tena, kwa jina la Yesu Kristo. Ile hatima ambayo Mungu ameikusudia ndani ya mtoto anayenisikia wakati huu, kwa jina la Yesu ninaikomboa leo. Mahali unapokaa ambapo sio hatima yako, kazi unayofanya ambayo sio hatima ya Mungu ambayo alikusudia, biashara unayofanya ambayo sio hatima ya Mungu aliyokusudia, leo unakombolewa katika jina la Yesu. Ninakuhamisha mahali ambapo adui amekuweka, sio mahali ambapo Mungu amekuweka. Ninakupeleka mahali ambapo Mungu amekuweka katika jina la Yesu na katika damu ya mwana kondoo. Baba, asante kwa kuwa hatima ya mtoto wako huyu inarejea kwa moto. Hatima ya mtoto wako huyu inarejea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Sifa na heshima ni vyako Jehova. Amen, amen, amen. Maombi haya ni makubwa sana. Maombi haya ni makubwa sana kwako. Na yamkini wewe Mungu alikuandaa kuja kuwa kiongozi mkubwa wa nchi. Yamkini Mungu alikuandaa kuja kuwa mfanyabiashara mkubwa wa nchi hii. Yamkini Mungu alikuandaa kuja kumiliki kampuni kubwa, lakini shetani alikuwa akichezea hatima yako. Leo hii Tayari uliposikia maombi haya, nguvu ya Mungu imetembea na imekufikia, na utaona Mungu akianza kurekebisha na kuyaweka yote, na utaanza kuona muunganiko wa ile hatima ambayo Mungu alikusudia ili wewe uweze kuwa hivyo. Sasa nataka mtu mmoja shika sadaka yako ambayo hujawahi toa kabisa. Nataka uishike sadaka ambayo hujawahi toa, kwa sababu maombi haya ni makubwa sana. Tamani ushike sadaka ambayo hujawahi toa kabisa. Unataka uiachilie hiyo sadaka kwa ajili ya hatima ambayo Mungu ameikusudia. Na nakwambia hivi, maelekezo nayokupa yataenda kugeuza maisha yako na utamshangaa Bwana. Yule aliyeitwa maskini ataitwa tajiri. Yule aliyeitwa mfanyakazi ataitwa CEO. Yule aliyekosa mwelekeo. Kuna watu watakuwa na majina ya uongozi mkubwa. Nataka mtu mmoja shika sadaka yako kubwa ambayo ndani yako unaiona kubwa. Ukubwa wa sadaka ni wewe ndio unayejua. Nataka mtu mmoja ashike sadaka ambayo hajawahi toa. Alafu endapo taenda kwenye maelekezo haya utaona udhihirisho usio wa kawaida. Nataka ushike sadaka yako na utaiachilia kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0 ama 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17, na utaniandikia kwamba sadaka hii ni kwa ajili ya kuikomboa hatima yangu, na mimi nitaomba na utashuhudia, na wengine kutoka kwenye madhabahu hii ya Anza Siku na Bwana tutawashuhudia, na wote tutawajua kwa majina yao kwa nafasi ambazo watazipata katika nchi hii. Mungu wangu akubariki sana, uwe na wakati mwema. Amen.